Kuongeza shughuli za utalii eneo hili la mkoa wa Manyara na Karatu kwa ujumla wake. Asante Mheshimiwa Spika.
Ule uwanja wa Lake Manyara hatari sana ule, kwa sababu unakwenda ndege inaishia hapa, lile korongo gema lile liko hapa mbele hapa, sije mkatumbukiza ndege korongoni kule Lake Manyara. Mheshimiwa Zungu, tafadhali swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, mimi nakushukuru. Mheshimiwa Spika, hii barabara inatoka klabu ya Yanga inapita kata ya Jangwani na ya Mchikichini na kuja kuunganisha kwenye barabara ya Kawawa. Ni barabara ambayo inachukua magari takriban 40,000 kwa siku, na hali ya barabara hii ni mbaya, haipitiki, inaleta msongamano na kero kubwa sana kwa watumiaji barabara hii. Je, serikali imechukua hatua gani kuboresha barabara hii?
Barabara ya kwenda Yanga hiyo shida tupu, mahandaki matupu. Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri. Madhira yanayopata Yanga mengi, hata barabara pia shida. Ufafanuzi.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi napenda kujibu swali la Mheshimiwa Zungu mbunge wa Ilala kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, barabara hizi alizozitaja Mheshimiwa Zungu katika moja ya vikao alitoa kama mwenyekiti na nimempa taarifa kwamba baada ya kulisemea hilo, Mheshimiwa Spika, TANROADS mkoa wa Dar es Salaam wako site kuangalia barabara hii ili waweze kuikarabati na kuondoa mashimo yote ili changamoto ambazo zinatokea ziweze kuondolewa. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tuliahidi kwamba tutalifanyia kazi, tumeshalifanyia kazi na TANROADS Dar es Salaam wako site kuhakikisha kwamba changamoto ambayo ipo kwenye hizi barabara inatatuliwa haraka. Asante Mheshimiwa Spika.
Tunashukuru sana wapenzi wa Simba ndio wanaombea Yanga barabara kwa kweli. Mna mapenzi makubwa sana. Mheshimiwa Mrisho Gambo, bado tuko hapo hapo.
Mheshimiwa Spika,
Swali lake linauliza, jimbo la Arusha mjini limekuwa likisumbuliwa na changamoto ya mafuriko kwenye baadhi ya kata yanayosababishwa na miundombinu mibovu ya barabara ya Sakina Tengeru Airport na soko la Kilombero. Je, ni lini serikali itatengeneza miundombinu hii?
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi napenda kujibu swali la Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo mbunge wa Arusha mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ujenzi wa barabara ya Sakina Tengeru umehusisha upanuzi wa barabara iliyokuwepo kutoka njia mbili kwenda njia nne na katika mito yote yamejengwa madaraja makubwa yanayopokea maji kutoka Mlima Meru na kupeleka katika makorongo makubwa ya asili. Hivyo mafuriko yanayotokea katika maeneo husika hayasababishwi na miundombinu mibovu ya barabara ya Sakina Tengeru. Mheshimiwa Spika, tatizo la mafuriko katika maeneo yaliyotajwa na Mheshimiwa mbunge yanasababishwa na sababu zifuatazo. Moja ni mabadiliko ya kimazingira yanayohusiana na ujenzi uliofanyika katika maeneo ya juu na hivyo kuongeza maji katika maeneo ya juu kuelekea kwenye maeneo ya chini. Na sababu ya pili ni ujenzi holela katika mikondo asili ya maji na kupunguza upana wa njia ya maji. Na sababu ya tatu ni utupaji taka ngumu kwenye mitaro ya maji na kusababisha kuziba kwa makaravati na kupelekea maji kupita juu ya barabara na kusambaa katika maeneo ya wananchi. Mheshimiwa Spika, ili kukabiliana na tatizo la mafuriko, serikali kupitia mradi wa Tanzania Strategic Cities Project unaotekelezwa na Halmashauri ya Jiji la Arusha inafanya utafiti wa kina ili kuona ni jinsi gani mafuriko haya yanaweza kuzuiwa kwa kujenga miundombinu ya kukusanya maji yote yanayotoka Mlima Meru na kuleta madhara ya mafuriko. Mhandisi mshauri kutoka kampuni ya Cheil Engineering ya Korea Kusini anaendelea na utafiti huo. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante Mheshimiwa mbunge wa Arusha.